Hakika ninachokitumaini buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ambako unatufuatilia. Basi karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Sisco, njoo tuzungumze michezo, lakini kubwa zaidi unatakiwa uelewe leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 8 mwaka 2026. Game on, klabu ya wekundu Msimbazi Simba dimbani dhidi ya Young Africans. Hii ni mechi ya watani wa jadi, si mechi tu ya ngao ya jamii. Hii ni mechi yenye kisasi ndani yake. Hii ni mechi kubwa kuwahi kutokea Afrika Mashariki na Kati. Usajili wa nani utakwenda kulipa baada ya 90 dakika kutamatika? Basi ungana nasi bwana Sako kwa Bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli. Niko naye hapa mwamba kweli kweli, mwite Steven Mapunda Garincha, lakini bila kusahau Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi. Kwa pamoja tutakuwa nawe sako kwa bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa yanapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote. Ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile zenye matili ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati unapata misumari na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Kwa nini uteseke upate bati ambazo hazifai wakati bati bora zipo, tena zipo kwa ajili yako? Nipigie simu sasa 0782 055 044, 0782 055 044 ili tuweze kukusafirishia bure kabisa. Steven Mapunda Garincha, uko vizuri kaka?
Ya, mi niko vizuri.
Uzima upo na hulalamiki?
Ah, Mungu ni mwema.
Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli.
Kabisa kabisa.
Tuko live, game on, wekundu wa Msimbazi, Simba na Yanga, Yanga na Simba, ngao ya jamii. Neno moja kabla hatujatazama hiki ambacho tumekusudia kukitazama nyakati hizi.
Ya, mechi ya leo pasi kupepesa macho ni mechi ya kisasi kwa sababu utatambua mara ya mwisho Simba Sports Club alipoteza kwa goli 1-0, goli lilofungwa na Pacome Peodoh Zouzoua ambaye kwa sasa hayupo kwenye kikosi cha Young Africans baada ya majeraha kupata, na sababisho likiwa kwa Maxi Mpia Nzengeli ambaye aliweza kusababisha Pacome Peodoh Zouzoua akaweza kufunga.
Yes. Yes. Okay.
Lakini pia mechi ya nyuma yake zaidi ni Maxi Mpia Nzengeli aliweza kusababisha Young Africans wakaja kuwa mabingwa wa ngao ya hisani. Kwa hiyo ni mechi yenye kisasi kikubwa, lakini pia itakumbukwa pia Young Africans katika misimu mitano wanachukua mara tano kombe la NBC Premier League, lakini wakiwa hawana historia ya kubeba mara tano ngao ya jamii, wakiwa na doti kwamba Simba ndiye ambaye alivuruga mpango wa kuweza kutwaa ubingwa mara tano mfululizo katika ngao ya jamii. Kwa hiyo yote katika yote unakwenda kuona kwamba ni mechi ambayo ina kisasi ndani yake, lakini pia ni mechi ambayo hata kwa Yanga mwenyewe ambaye ameweza kudominate kwa muda mrefu hana uhakika wa moja kwa moja kwamba anakwenda kuchukua hili kombe au ataenda kuzuiwa tena na Simba kama ilivyokuwa imefanyika kule mkoani Tanga, Mkwakwani Tanga pale. Yeah.
Asante Steven Mapunda Garincha, lakini bila kusahau niko na chuma kweli kweli, mwite All Stars ama Shekhe Yusufu Katalambula, wengi hupenda kumwita Katalawati, naye tutakuwa naye sako kobako kwenye kukuletea kile ambacho unastahili kuletewa. Katalambula Yusufu, kwa vizuri kaka?
Yeah, nipo vizuri, namshukuru Mungu.
Uzima upo she wangu na ulalamiki.
Alhamdulillah.
Naona wiki hii ni mwendo wa makanzu shekhe.
Yeah, visiwani visiwani.
Wapi unanukiza nukiza ubani, Msimbazi au Jangwani? Maana hii shekhe hiyo kanzu na hiyo Baraka Shehe ina mambo yake bwana.
Eh, ete bwana mi ubani nafikiza kwa Ahmed Arajiga.
Okay.
Awe na mchezo mzuri, asipate doa kama baadhi ya michezo ambayo imepita.
Ala.
Kwa hiyo kwa Simba na Yanga aliyejiandaa vizuri apate ushindi, lakini mi dua zangu zipo kwa Arajiga.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo tumeanza kibabe kweli kweli. Niko nao wote studio hapa vyuma kweli kweli, eneo wachambuzi nguli kama si makini. Nianze na wewe Katalambula Yusufu, juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa sasa, ni mchezo wa namna gani huu na nini hasa ambacho tunakitarajia kwenye dakika 90 ambazo zitakwenda kutamatika muda si mrefu?
Ni mchezo ambao hauna uhalisia wa moja kwa moja.
Okay. Ndio.
Kuna vitu vingi ukipima, kuna vingine vinafanya waamini kwamba Young Africans anaweza kupata ushindi katika mchezo, Lakini kuna vitu vingine ukipima unaona Simba anaenda kupata ushindi katika huu mchezo. Hakuna uhalisia kwa sababu vikosi hivi vimebadilika kwa asilimia kubwa, lakini pia mechi ambazo wamecheza pia tunapata ukakasi kuona ni timu gani imefanya vizuri kutokana na vile ambavyo wao wameweza kuzicheza hizo mechi.
Okay.
Tuliona Simba kwenye michuano ya CECAFA, lakini tukaiona kwenye tamasha lao la Simba Day, lakini kwangu mimi binafsi naamini hatujaiona bado Simba, bali tulikuwa tunaona timu ambayo pengine labda kocha Steve Barker alikuwa anaangalia kwa namna gani anaweza akatengeneza timu yake kama atawakosa baadhi ya wachezaji ama anaingiza vipi hao wachezaji wapya. Kwa hiyo kile ambacho umekiona katika kilele cha Simba Day na mechi za CECAFA haileti uhalisia kwamba Simba ipo vile. Kama kuna watu waliamini kwamba Simba ni mbovu kwa kuangalia zile mechi, basi kwangu mimi naona wapo wrong.
Okay.
Lakini tukirudi kwa Young Africans, alicheza mechi ambazo indo hatukubahatika kuziona, lakini tumeona mchezo mmoja ambao alicheza dhidi ya Eagle di Congo ambao anatokea Congo, timu ambayo imemaliza nafasi ya pili Congo, nyuma TP Englebert Mazembe. Lakini pia hatujapata uhalisia wa Young Africans, na kama unapima kipigo ambacho amekipata Young Africans kwamba ni Young Africans bovu, basi utakuwa unakosea, kwa sababu hata kocha pia naye alizungumza kwamba timu yake ipo vizuri na kadhalika. Kwa hiyo bado hatujapata kipimo sahihi cha kuona ni timu gani ambayo inaweza kwenda kupata ushindi. Lakini tukirudi kwenye head to head current, kwa maana walivyokutana kwa mechi za hivi karibuni, tukienda kwenye mechi tatu unaona kwamba Simba amepata ushindi mechi moja, mechi mbili ametoa sare. Lakini tukirudi katika mechi tano tunaona mechi mbili hizi Young Africans amepata ushindi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao timu zinaweza zikaingia mpya. Young Africans kuna baadhi ya wachezaji ambao hatuwezi tukaona katika huo mchezo, akiwemo Pacome Peodoh Zouzoua ambaye mara nyingi amekuwa na kiwango safi anapokutana na klabu ya Simba. Lakini pia tumeona Dickson Job amerejea, bado hakuna taarifa kama anaweza akawapo fit kuendea mchezo mgumu kama huu, ingawaje ameongezeka beki mwingine, lakini ongezeko la Peter Shalulile, ongezeko la Hussein Zokuane, unaweza ukaona kabisa kwamba inaingia timu mpya. Kwa hiyo Simba wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kama anaweza akaizuia Young Africans. Lakini pia kwa upande wa Young Africans pia nao wana kazi kubwa ya kuweza kuizuia Simba kutokana na ongezeko la baadhi ya wachezaji kama Ibrahim Doumbia kwenye eneo la ushambuliaji, lakini Keletso Makgalwa pia moja ya wachezaji ambao wamekuwa na kasi na kwa mechi ambazo amezicheza amekuwa akifanya vizuri, lakini eneo la kiungo yupo Ibrahim Jaba. Kwangu mimi nimeona ni baadhi ya wachezaji ambao kwa haraka wameweza kuclick. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao ambaye amejipanga zaidi atapata ushindi. Ukiniambia niweke kwa asilimia yoyote anaweza akapata ushindi katika mchezo huu.
Sawa, ndio, na nimekupata vizuri kweli kweli, kama si barabara mwamba kweli kweli, Yusufu Katalambula, Yusufu Katalawati, hivyo ndivyo ambavyo tunapenda kudundadunda na jina lako. Vipi Steven Mapunda Garincha, kwa upande wako nini hasa ambacho nakiona kwenye huu mchezo? 90 dakika zitakuwa ni za namna gani kati ya mnyama mkali klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Yanga, huku Simba ikiwa imejeruhiwa baada ya kupolwa tonge mdomoni, kwa maana ya mwamba kweli kweli Suleiman Gomez ama Suleiman Mwalimu. Nini hasa ambacho unatarajia kuona kwenye zile 90 zinapotamatika, Steven Mapunda Garincha?
Yeah, of course ukiangalia unamuona Young Africans akiwa katika comfort zone, kwa maana ya kwamba katika sajili zake ameshaanza kuimba wimbo wa kwamba amesajili bora yeye binafsi, lakini pia na ukiunganisha kwenye kufanya sajili ambayo inamgusa moja kwa moja mtaani, unaona kabisa yeye anaingia akiwa katika comfort ukimlinganisha na Simba Sports Club. Lakini ukija kuangalia kwenye uhalisia unakuja kuiona kwamba ni mechi ambayo inakuwa na ugumu wake kutokana na matokeo ambayo ameyapata katika mechi zao za kirafiki. Ukimwangalia Simba mechi yake ya kirafiki ya tamasha lake alipoteza kwa goli 1-0, lakini pia Young Africans naye pia alipoteza kwa maji na goli 1, kwa maana kwamba 2-1 alipoteza pia kwenye tamasha lake. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba katika rhythm ya kimchezo kila mmoja anajiona kwamba ana uwezo wa kuweza kupata matokeo dhidi ya mwingine kutokana na matokeo ambayo ameyapata katika michezo ya kirafiki ambao waliandaa wewe wenyewe kuweza kupata kuto kuondoka na ushindi. Kwa hiyo hilo linawapa nafasi ya kila upande kujiona kwamba mimi naweza nikamudu mwingine. Lakini pia tactically ukiangalia Simba wanaonekana wako bora zaidi, kwa maana kwamba Steve Barker amekuwa na timu kwa muda mrefu, lakini pia amekuwa na maingizo ambayo moja kwa moja anayategemea kwenye kikosi cha kwanza, na ukimlinganisha kwenye kombe la CECAFA hakuwa anatumia kikosi chake cha kwanza kama regular, alikuwa akichanganya changanya material. Kwa hiyo naamini anapokwenda kwenye mechi ngumu, basi anakwenda kuipanga first 11 ambayo yeye atakuwa ameiamini ndani ya miezi 8 akiwa anaitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba anakwenda kukutana na Young Africans ambayo kwanza yenyewe kwa sasa hivi ina wachezaji ambao individual brilliant. Kwa mfano ukiangalia mtu kama Hussein Zakwan, ukija kumwangalia mtu kama Peter Shalulile, ukimwangalia mtu kama Fred Ngoma, ukimwangalia mtu kama Shaka Ibrahima, unaona kabisa kwamba hawa ni wachezaji ambao wana vipaji, umeona, wana vipaji vikubwa, individually wana perform vizuri, lakini kitu ambacho kinaleta ugumu zaidi kulingana na kile ambacho kimefanyika katika mechi ya tamasha, ulikuwa unaona kwamba kunakosekana muunganiko wa hizi timu mbili, yani kwenye kucheza kwenye muunganiko ndani ya Young Africans ilikuwa inaleta ugumu mkubwa zaidi ukilinganisha na Simba ambayo tayari kocha amekaa kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kumconnect mchezaji A na mchezaji B kwa Young Africans kulikuwa kunaleta kidogo ugumu, lakini pia eneo lingine Young Africans msimu uliomalizika walianza na Romain Folz, ambapo pia alianza katika pacing hiyo hiyo, unamwona Mudathiri hayuko fiti. Ukija kumwangalia mtu kama Kibwana Shomari anaonekana kwamba hayuko fiti, mtu kama Duke Ogabuya hayuko fiti, na hiyo pacing ukija kuangalia kwenye mechi ya Tamasha pia ulikuwa unaiona Young Africans watu ambao kwenye fitness level wako level ya chini sana. Kwa hiyo inawezekana pia hii nayo ikawa sehemu ya kuweza kuathiri mchezo, lakini yote katika yote unakwenda kuipa heshima Young Africans baada ya kuona wanapata kocha mkubwa, wanapata timu ambayo ina tayari na calling kubwa ndani wachezaji wanaocheza katika eneo hilo. Kwa hiyo unakwenda kuona moja kwa moja lazima uipe heshima Young Africans kwa sababu wao ndo mabingwa watetezi dhidi ya Simba. Lakini kwa scenario hizo ambazo nimeweza kuzizungumzia zinaonekana dhahiri shairi kwamba ni mchezo ambao hautakuwa mchezo mwepesi kwa pande zote mbili. Kwa hiyo naamini kwamba mpira utakuwa ni mgumu kweli kweli.
Bwana, mambo ni mazito kweli kweli, ukisikia maneno ya wachambuzi wangu wote wawili kwa hapa studio, Steven Mapunda Garincha, lakini pia Yusuf Katalambula. Narejea kwako tena Yusuf Katalambula, hebu tupitishe na tupatie kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea kwenye game hii kabla ya Steven Mapunda Garincha kutupatia kile cha Young Africans.
Yes, kikosi cha Simba ambacho mimi naamini leo hii muda mchache game kwenda kuanza, kuna mabadiliko kidogo. Tumeona kocha Steve Barker akiwa anacheza timu yenye kariba kubwa kama Young Africans na mechi zingine za CAF amekuwa akitumia double pivot, kwa maana unamuona Yusuf Ali Kagoma pamoja na Alassane Maodo Kante. Leo hii Alassane Maodo Kante hayupo, kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa ambayo unaweza tukaona kwenye eneo la kiungo. Kwenye mechi za CECAFA kuna wakati alikuwa anamtumia Clatous Chota Chama, lakini Chama sio mzuri sana kwenye kupress, kwa hiyo kuna namna fulani kwenye mechi ngumu kama hizi zinaweza zikampalia.
Okay.
Sasa leo mabadiliko makubwa yataanzia hapo kwenye double pivot, lakini golini Mamadou Tenja Kasali Jibril atakaa katika milingoti mitatu, lakini fullback ya kulia mwalimu naona akienda na David Duchu Kameta, fullback ya kushoto Nickson Kibabage, 4 na 5 namuona Rushine Derek pamoja na Ismail Tule. Hiyo ndo safu yao ya ulinzi kwa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini viungo wawili kwa maana double pivot juu yao namuona Yusuf Ali Kagoma kwenye eneo la namba 6, kwenye eneo la namba 8 namuona Ino Gaspin Loemba alikuwa na kiwango bora sana kwenye mchezo ambao alicheza huko visiwani Zanzibar dhidi ya wao Young Africans. Tangu alivyotoka kuwa force number 9 alivyorudishwa chini alikuwa na kiwango bora. Kwa hiyo kwangu mimi Ino Gaspin Loemba Dadabo na Yusuf Kagoma inakuwa ni defensive nzuri sana. Lakini viungo washambuliaji juu yao kwa maana eneo la namba 10 namuona Clatous Chota Chama akifit katika hilo eneo, lakini winga moja namuona Libasse Gueye, winga nyingine namuona Anicet Oura, kwenye eneo la namba 10 namuona Ibrahim Doumbia. Kwangu mimi naamini hicho ndicho kikosi ambacho pengine labda kocha anaweza kaingia nacho siku ya leo na kinaweza kikampa matokeo yalokuwa mazuri kwa upande wao.
Sawa, bila kupoteza muda kwako Steven Mapunda Garincha, nini hasa ambacho nakiona kwa upande wa Young Africans?
Ya namuona Manqoba Mngqithi akiingia na kikosi cha 4-3-3 Manqoba Mngqithi.
Nani? Hafsa hivi ana tabia moja. Ukikosea jina lake akwambia very long.
Ah, okay.
Coach Manqoba.
Manqoba.
Coach Manqoba bwana, ukikosea jina lake anakuambia very long.
Very long.
Na watu wengi wanakosea ile la mwisho. La kwanza ile Manqoba ni rahisi sana Manqoba.
Hiyo la kwanza.
Kwa hiyo ili usikosee sana ukiwa naye taja tu moja. Coach Manqoba.
Manqoba.
Basi.
Safi kabisa.
Sawa.
Ya, kwa hiyo namuona kwamba akiingia katika mfumo wa 4-3-3, kwa maana kwamba ataanza na Djigui Diarra golini, lakini pia upande wa kulia atakaa Yao Attohoula Kouassi, upande wa kushoto atakaa Chadrack Isaka Boka, pale katikati Lucien Delorme pamoja na pale katikati atakaa Ibrahim Bacca pamoja na Umar Faruk atakaa pale katikati.
Umar.
Yes, Umar Faruk atakaa pale katikati. Lakini pia nikiona na eneo la katikati namuona akiwa anacheza Duke Oga Abuya, Fredi Ngoma pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Alafu eneo la juu namuona Allan Okello Starboy, kwa sababu huyu ni regular starter katika kikosi kilichomalizika na top scorer katika kikosi kwa msimu uliopita. Lakini pia katikati yao namuona Peter Shalulile, alafu pembeni nakwenda kumuona Albert Kangwanda. Kwa mfumo huu unaona kabisa kwamba Young Africans wanakwenda kufanya jambo kubwa na zuri zaidi. Lakini pia kwenye substitution namuona Hussein Masalanga, pia namuona mtu kama Sheikh Ibrahima, namuona Bakari Nondo Mwamnyeto, Mohamed Hussein Tshabalala, Kibwana Ali Shomari, lakini pia namuona pia nani huyu mchezaji alitoka nani hapa KMC, Hussein Zakwani.
Hussein Zakuani.
Hapo hao nawaona wakija kuwa kama game changer kwa baada ya hii first 11 kuweza kufanya vizuri, Bwana Sisco.
Haya bana, mimi niseme tu kwamba sina la ziada. Mimi kama muuza mabati nambari moja nchini Tanzania nasubiri 90 dakika zitamatike ili tuje kutazama kile ambacho wamekizungumza wachambuzi wangu hapa studio, Steven Mapunda Garincha pamoja naye Katalambula Yusufu. Itoshe kusema nyuma ya kamera Uncle Fuma za Busara, hatuna la ziada, tukurejeshe tena kwenye vipindi vinavyoendelea ili tukutane baada ya game kutamatika. Waila lika masalam.